Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho kama kawaida, Simba wanashuka dimbani kuvaana na Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kuelekea mchezo huo, tayari Simba imeweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao moja kwa moja wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wapo wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi mara kwa mara. Lakini kwa upande wa kocha Pablo Franco, kuna baadhi ya wachezaji ambao ameamua kuwapumzisha kuelekea mchezo huo. Wachezaji ambao watakosekana ni pamoja na beki Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alipatwa na majeraha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Gendarmerie, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona isiwe vyema kumtumia moja kwa moja, hivyo hajamweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Erasto Nyoni, Mkongo huyu pia naye hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watacheza kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Tadeo Lwanga, licha ya kurejea kikosini na tayari alianza mazoezi, lakini bado kwa upande wa kocha Pablo ameona si wakati mzuri wa kumtumia moja kwa moja Tadeo Lwanga, naye pia atakosekana. Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho kwa upande wa kocha Pablo alichoamua ni kumpumzisha kwenye mchezo huo, kwani bado naye hajawafiti. Hata mchezo uliopita aliamua tu kumchezesha hivyo hivyo kutokana tu na ubora ambao alionao na msaada aliokuwa nao kwenye timu. Mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke bwana mdogo huyu bado amekuwa hana wakati mzuri ndani ya kikosi cha Simba, kwani nafasi amekuwa achezi mara kwa mara. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji waliopo. Mchezaji mwingine ni Rally Bwalya. Rally Bwalya tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, lakini pia kwa upande wa kocha Pablo ameona isiwe vyema moja kwa moja kumuorodhesha kwenye kikosi, kwani bado ana kazi nao maalumu kwenye michezo ambayo inafuata ya ligi pamoja na ya kimataifa, hivyo naye hatakuwepo. Hassan Dilunga tunafahamu majeraha ambayo alionayo ya muda mrefu, naye atakosekana kwenye mchezo huo. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kama nilivyokutajia hapo: Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Tadeo Lwanga, Pape Osman, Jimson Mwinuke, Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya. Kwa hiyo mambo yatakuwa namna hiyo. Lakini bado Simba wana kikosi cha wachezaji wazuri, wana kikosi cha wachezaji ambao wana umahiri wa hali ya juu na ni matalent. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo bado Simba kuna wachezaji ambao wapo na wataipa matokeo kwa kutokana na sasa hivi tayari Simba ipo kwenye ubora wa hali ya juu sana sana. Hivyo ndivyo ilivyo kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.